Bishop, our questions are simple. It is, why was Father Alois killed? For what reason? And why like that? Anauawa tu kama mnyama. Those are the three questions that we are asking, Bishop. And I know when you are serving, there are assets of where you serve from. But mimi nataka niseme ya kwamba vile Kerio Valley kama serikali, na nataka niulize hii kwa heshima sana. Pale Mount Elgon tulikuwa na shida ya SDLF. Serikali ikagazette, we need to gazette Kerio Valley as a disturbance zone so that we disarm, and flush out criminals that are within the community. Tulikuwa tunatarajia by the time tunapumzisha ndugu yetu Padri Alois Cheruiyot, wale majangili waliomuua wakuwa wamewekwa ndani. It is so sad tunapoenda kupumzisha padri wetu, hakuna mtu anatuambia kama hawa watu wameshikwa.
Kwa jambo hili haitakuwa vyema na haki kuwa padri wetu aliuawa haijapita dakika 10 kutoka kwa misa, na hakukuwa porini, alikuwa katikati ya majamii zetu. Kwa hivyo tunajua kati ya hata Wakristo wetu labda kuna baadhi ya wale walijua ama waliona, ili wakati tunafanya kazi kama serikali, pia nyinyi kama wananchi muweze kutusaidia.
So we want watoke wawache na kukaa na guns andako wawachane na guns kabisa. Kama hataki aende mbinguni. Kwa hivyo we leave vengeance to Mwenyezi Mungu.
The same. It's only about 5 kilometers. Why is it so difficult to do that? And that is the artery which joins Kerio Valley to the rest of us up here. The road from Biretwa all the way to Endo. Why has it not been tarmacked? And when you go there, there are machines lying idle for the last 5, 4, 3 years, just like that. They are there. Why has it not been done? That's why it becomes a refuge of bandits, because we don't have roads there. We have a wonderful river called River Kerio passing through there. Why don't we put money and irrigate that land? Kerio Valley can feed the whole of Kenya. It is one of the most fertile places we have. So we have to do something. And it cannot be business as usual, that we want things to subside, and then we just go. No. That's why I say let this be a wake-up call, so that truly the people of Kerio Valley may enjoy peace like the rest of us.
Walitupromise ya kwamba within 3 days mwenye aliua Father Alois atapatikana, because ulituuliza maswali mbili: nani aliua Father Alois na ni kwa nini? Na mpaka wakati huu those two questions are not yet answered, Your Lordship. Na kama kiongozi ya huko already, it's already taken time, na sisi tunasema pole, and because hatujapata, because tunaambia mwenye aliua father anajulikana, they know, because father alitoka jumuiya in a short distance akauawa, na alikuwa na katekista. So basically mwenye aliua anajulikana, lakini hajashikwa because the community hawajatupatia mwenye aliua Father Alois. We want to ask the government to take over and get the person who killed Father Alois. Tulikuwa tunataka kutuma wazee, ikakuwa ngumu kutuma wazee kwa sababu watakuja kusema nini. We thought by that time, before the burial, mwenye aliua atashikwa, so that at least tueleze family mwenye ameshikwa, mwenye ameua father amefanya nini, amepatikana. Before that imekuwa ngumu, but this morning and last evening tumeorganize about 3, 4, 5 elders.
Waende huko watangulie Ol'Lessos so that by the time the body arrives there at least wako pale, but the questions are still unanswered.